Hello na karibu katika siku ya tatu ya darasa hili. Nimefurahi sana kukuona hapa leo kwa sababu baada ya siku ya leo utakuwa na dira nzuri nzuri sana ya kuweza kupambana huko nje na kufikia malengo yako. Kwa hivyo siku ya leo kama nilivyosema, tutazungumzia namna ya kujenga uhitajio wako wa kupata mafanikio. Hili jambo ni muhimu sana. Kama hujaona umuhimu wa kupata mafanikio, kwa nini upambane? Na katika video ya leo utapata kujifunza namna ya kufanya hivyo. Kwa hivyo bila kupoteza muda, tuonane katika darasa.
Hello na karibu katika video nyingine, na katika video hii tutazungumzia pointi ya tatu ambayo ni kuza uhitajio wako wa kupata mafanikio, au kwa Kiingereza Raise Necessity. Kuna watu ambao wapo very clear, wanajua wanataka nini na wanayo energy ya kutosha ya kufanya kile kitu, lakini hawaoni umuhimu wa kufanya lile jambo, na ndio maana anajikuta sometimes mtu anadharau kufanya lile jambo na anajikuta hafanyi, si kuwa haipo clear na si kuwa azalishi, hana energy, yani hana energy ya kufanya lile jambo, lakini hajaona uhitajio au umuhimu wa kufanya lile jambo. Kwa hivyo bila kuwa na sifa hii, basi itakuwa ngumu kwako ku take action. Kwa hivyo hapa kuna mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuelewa watu wanaokuhitajia ufanye kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hivyo hapa namaanisha nini? Mara nyingi ukifanya vitu kwa ajili yako wewe huoni umuhimu wa kufanya lile jambo, lakini ukifanya kwa ajili ya watu wengine unaowajali utatake lile jambo serious. Labda nikupe mfano. Kuna story ya bwana mmoja alikuwa na addiction ya kuvuta sigara. Alikuwa hawezi kuacha kuvuta sigara, kisha enda therapy kujaribu kuvuta sigara, lakini kila anavyojaribu kuacha kuvuta sigara hawezi. Na sababu kubwa, na anajua kwa ukivuta sigara utapata kensa. Ana watu ndani ya familia yake labda wamefariki kwa tatizo la kensa ya mapafu, lakini bado anajikuta anashindwa kuacha kuvuta sigara. Lakini siku moja alikuwa amekaa na mtoto wake, alikuwa darasa la kwanza kama sikosei, kama miaka 7 hivi, miaka 6 7, na alivyorudi nyumbani akaanza kulia yule mtoto. Akamuuliza, "Vipi mwanangu, unalia nini?" Akamwambia, "Leo skuli tumefundishwa kuwa ukivuta sigara utakufa, na mimi sitaki wewe ufe." Akawa analia, anamwambia babake hivyo. Babake kumwona yule mtoto katika hali ile imempain sana kupita kiasi, na baada ya pale hajagusa tena sigara nyingine. Na uwai ameweza kuacha ghafla, na kipindi cha nyuma alikuwa hawezi kuacha, kwa sababu mara hii amefanya kwa sababu ya mtu mwingine na sio kwa sababu yake. Kwake yeye okay, it's okay akapata maradhi ya kensa, lakini kumuona mwanawe yuko katika pain, mwanawe anayempenda, hicho ndo kilikuwa kinamuua. Kwa hivyo kama unajiona wewe ni mzito au ni mvivu wa kufanya kitu ambacho unatakiwa kufanya, basi usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili ya mtu unayempenda. Inaweza kawa ni watoto wako, inaweza kawa ni mke au mume wako, inaweza kawa ni wazazi wako. Okay, for me what I do, I do zaidi kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu if I don't work hard, kama sitofanya kazi kwa bidii, nikawa naingiza kipato kizuri hapa nyumbani, najua familia yangu itateseka, ukizingatia mimi sipo katika ajira nyingine yoyote. So this I'm doing it for them. Okay? Nimepata watoto wawili kwa kipindi kifupi, na watoto wanakuwa wakubwa na gharama zinaongezeka kila siku, na I see, yani I think about the future ya watoto, so I do it for them. Okay? Mbali na hivyo, I also do it for you guys ambayo mnasikiliza.
For me, hakuna kitu ambacho kinani pain sana kama kutoa labda kuwafundisha wafanyabiashara namna ya kufanikiwa kupitia mtandao wa internet ikisha hawafanikiwi. For me inani pain sana, na every day nikiona kuwa kitu ambacho najaribu kuwafundisha nyinyi haifanyi kazi, najaribu kuimprove, I'm trying my best, okay? So I'm not doing it for me zaidi more than I'm doing it for other people, nawafanyia watu wengine. Nakumbuka kabla ya nyie kunifahamu, nilikuwa mamangu anajua passion yangu, she knows about my passion, na anajua napenda kuwafundisha wajasiriamali mambo ya mafanikio. Na at that time nilikuwa sijaanza, sina mteja yoyote, and of course nilikuwa nafanya network marketing. Kwa hivyo mamangu alikuwa anajua nafanya network marketing, I do seminars na nini, lakini when it comes to sijaanzisha bado online profits na nini, lakini I want to prove my knowledge kwa watu wengine kuwa ukifanya hivi you can become successful. Basi nikajitolea kuwafundisha akina mama. Mamangu alikuwa na group lake la akina mama, walikuwa wengi sana. Naenda kule nawafanyia semina, najaza chumba watu 50 hadi 100 siku nyingine, and they used to love what I teach, na wengine wakaanza kuapply katika biashara zao, na siku zote lini dokta atakuja, walikuwa wanamuuliza mamangu. At that time bado mimi ni mwanafunzi wa chuo, but that gave me motivation ya kufanya ninachokifanya leo. That kuona kuwa nawafanyia watu wengine, I am telling you, hakuna kitu ambacho kitakupa drive, kitakupa nguvu ya kufanya kazi kama kuona unawasaidia watu wengine kutoka katika hali duni kwenda katika hali bora zaidi. I am telling you, there's no power, and that is what we call necessity. Kwa hivyo kama huna hivyo, usifanye vitu kwa ajili ya selfish reasons. Usifanye kazi, usijaribu kufanya biashara kwa sababu unataka pesa. I am telling you, hiyo sababu is not strong enough ya wewe kusonga mbele. Na ukifanya hivyo, nakwambia ukipata pesa kidogo utaridhika, haitokudrive kufanya kazi kwa nguvu zote, na mwisho utajikuta hu progress. Lakini fanya kwa sababu nataka kuwasaidia kundi fulani kufikia hatua fulani. Ukishaweza kuwasaidia wachache, inakupa motivation. Weka malengo, okay, mwaka huu nataka kuwasaidia watu 100 kufikia mafanikio. Ukifanikisha, then nataka you're getting my point. Na Tony Robbins, kama unamfahamu, yeye ana dream ya kuwalisha watu bilioni 1, kuwalisha maskini bilioni 1, na ana project yake sasa hivi kishawalisha watu milioni ngapi sijui, lakini dream yake, goal yake ni kuwalisha watu bilioni 1 yeye personally kawalisha, which is a very big dream, which is a very inampa drive. Kwa hivyo siku zote anakuwa na energy ya kuendelea kufanya kazi kwa sababu anajua ana watu bilioni 1 wanamsubiri. Kwa hivyo hiyo ndio point ya kwanza ambayo unatakiwa kuzingatia, kuona umuhimu au uhitajio wako wa kupata mafanikio, sio kwa sababu yako bali kwa sababu ya watu wengine. Jambo la pili, unatakiwa kujikumbusha kwako na wanaokuzunguka sababu ya kufanya jambo ambalo unataka kufanya. Now this is very very important. So you need to affirm the why. Okay, mtu unaweza ukasema nataka nyumba, nataka gari, sijui nataka kusafiri. Okay, sawa, it's good kuwa na nyumba, gari na nini, but that is not strong enough. Okay? Lakini ukisema I want to make a difference, yani sitaki mwanangu asome shule mbaya kwa mfano. Okay? Now that is a strong reason why kufanya lile jambo, because it's not about you anymore, sio kuhusiana na wewe, lakini kuhusiana na mtu wa karibu. Okay? Au kasema nataka kuwasaidia labda Watanzania wenzangu Kusolve problem fulani. Nimeona kuna problem hii Tanzania na sijaona mtu mwingine ambaye anaweza kufanya vizuri kama mimi, so mimi, it is my mission, okay, it is my life mission, ni mission yangu ya maisha kuweza kufanikisha hili jambo. This is who I am, this is what defines me. Hili jambo ndo linanidefine mimi ni nani. If you have that mentality, I am telling you it will change everything. Okay? Lakini sasa point ya kukumbuka sasa, jikumbushe kwako na wanaokuzunguka. Now it is easy kujikumbusha kwako mimi ni nani na mission yangu ni nini, lakini mtu anakuwa karibu yako, unaishi naye nyumba moja, hata hafahamu wewe ni nani kiundani mwako. Now this is very common mistake ambayo naona na it is very dangerous, na kama unashindwa kuexpress wewe ni nani kwa wanaokuzunguka, ambayo ni challenge kubwa naona watu wanayo. Hata mimi kusema la ukweli, hadi leo nayo challenge hiyo kwa baadhi ya watu. It becomes inakulimit wewe kugrow, kwa sababu mtu anakuona wewe ni mtu aina mwingine, lakini wewe ni mtu mwingine. Kwa hivyo kama wewe huja express vizuri kwa watu wengine wewe ni nani, watu wakakufahamu wewe ni nani, basi hawatokutreat kama yule mtu ambaye wewe umeexpress kwao. Na kwa vile hawatokutreat, utaona familia yako hawakusupport au watu wa karibu hawakusupport, hali ya kuwa wewe hujawaambia wewe ni nani. Okay? Nataka nitoe mfano simple. Kwa mfano, wewe unataka kuandika kitabu lakini umeiweka siri, hutaki kumwambia mtu yoyote. Okay? Na unajaribu, unatafuta nini? Unatafuta formula ya kuandika kitabu, unaingia online, una search namna ya kuandika kitabu vizuri na nini, lakini hakuna mtu wa karibu anayejua kuwa unataka kuandika kitabu. Okay? Lakini imagine umeongea na watu wa karibu wanaokujali kwa na plan kuandika kitabu kuhusiana na topic fulani. Okay, I need your support. Kama unajua mtu yoyote au ukisikia any information, please let me know. Now I'm telling you that is very very powerful. Kwa hivyo ndani ya mindset yao wanajua wewe kuwa unataka kuwa mwandishi, so whatever information ikija utashangaa, ah, nimemwona jamaa mmoja, mwandishi hodari wa kitabu, labda uongee naye. Kwa hivyo yani wataanza kukutreat kama mwandishi wa kitabu. You are getting my point? Na wakikutreat kama mwandishi wa kitabu inakuwa very easy kumove kuelekea katika malengo yako, kwa sababu tayari ushawa tune watu wanaokuzunguka wewe ni nani na unataka kuachieve kitu gani, basi na wao wanakutreat kama yule mtu, na ile resistance, yani pingamizi ambazo uliokuwa unazipata inakuwa inaondoka, kwa sababu ushajidefine wewe ni nani. Lakini inabidi nikupe tahadhari, na tahadhari yenyewe ni kuwa siku za mwanzo watu wataresist, na wataresist kwa sababu wao hawakufahamu kama mtu wa aina hiyo ambayo unataka kuwa, lakini watakufahamu kama yule mtu wanayekufahamu. You're getting my point? Kwa hivyo you have to be consistent. Usiseme nataka kuandika kitabu ukasema mara moja ikisha hucommunicate hiyo kila mara. You're getting my point? Kwa hivyo ukishasema inabidi uanze kuprove kwa watu kuwa mimi ndio yule mtu niliyesema. You have to be consistent, kwa sababu kama hupo consistent, that means mbali na kujidanganya wewe, ushaanza kudanganya watu wengine. So you need kuambia mimi ndio mtu wa aina fulani, ikisha inabidi uanze kuprove. It is a very powerful formula, okay? Kwa sababu itakuforce wewe kuwa yule mtu, na wengi wenu hamfanikiwi kwa sababu hamjiforce kuwa yule mtu mnayetaka kuwa. You're getting my point? Okay? So this is very very important. Anza kuanzia leo. Na mimi nilivyokuwa katika network marketing, ilifika point nilikuwa najificha nyumbani, siwaambii nafanya nini, but then nikaanza kuwaambia, and that's how my business grow. Nafanya biashara hii. Mimi nakumbuka baba yangu nilimwalika katika presentation ya business, akaona, kwa hivyo aka understand mimi exactly nafanya nini.
And that is what I communicated. Okay? I also communicate nyumbani, wanafahamu what I do. Of course they don't understand exactly how I do it, ambayo I'm trying every day to communicate now, lakini the more I communicate with them, they get to understand Dr. Said ni nani. Kwa sababu mwanzoni kulikuwa na conflict, wewe ni daktari au mfanyabiashara? You have to be clear. You're getting my point? And I want na nikataka kuondoa ile conflict, nimeanza kuexpress mimi ni nani mbele ya macho yao ili wa understand mimi ni nani, and every day I'm trying to communicate every day ili wapate kunielewa zaidi. And one thing also which I'm planning to do mwezi huu ni kuanza kushare video zangu zote nazo share kwenye public na wao wawe wanaona, niwe namtumia tuseme mamangu, mzee wangu, awe anaona, aone okay, Dr. Said yuko hivi, so that they get to understand exactly who I am, plan zangu ni nini. The more clear it is for them, inakuwa rahisi, si, ile resistance inazidi kupungua. You're getting my point? Okay? Na point ya tatu muhimu ambayo itakusaidia kusonga mbele ni kujenga mitandao ya watu watakaokusaidia kukufikisha katika malengo yako. Now this is a very common sense. Kama una marafiki ambao hawana ndoto kubwa na hawatokupeleka katika mafanikio yako, inabidi upunguze muda wako na hao marafiki. I'm telling you. Otherwise utaona kazi ya kufika kwenye mafanikio ni kazi ngumu sana, hali ya kuwa ungekuwa na marafiki ambao watakupeleka katika ndoto zako, very easy, very easy. You're getting my point? Kwa hivyo jiulize, nani ambao unaweza ukajenga urafiki nao wakakusaidia kufikia malengo unayotaka kufikia. Okay? Kuna msemo ambao Jim Rohn alikuwa anasema, your income is the average of your 10 closest friends. Wale watu 10 wanaokuzunguka sana, ukichukua kipato chao gawanya kwa 10, ikisha ujumlishe vipato vyao. Okay, tuseme mmoja anatengeneza 500,000, mwingine 600,000, mwingine 450,000, mwingine 350,000, mwingine 650,000. Calculate wale watu 10 kipato chao, ikishagawanya kwa 10, basi kipato chako ndio hicho. And I'm telling you this is true. You are the average of your 10 closest friends. Wewe kipato chako ni hakitofautiani sana na wale marafiki wanaokuzunguka. Chunguza hilo. Anza kufikiria marafiki wa karibu ni nani na wana kipato gani, na utaona kwa kipato chako na kipato chao hakina tofauti sana. Kama unataka kuongeza kipato, anza kutafuta marafiki ambao wanafikiria zaidi yako, marafiki ambao ni wachapakazi kuliko wewe, marafiki ambao wanapenda kusoma vitabu, marafiki ambao wako goal driven, wana malengo na wana fight kufikia malengo yao. Okay? So na vile vile kuna mimi naita kuna marafiki wa karibu na kuna marafiki wa mbali. Marafiki wa karibu ndio hao ninaozungumzia, marafiki wa mbali ambao ni watu wakubwa. Kwa mfano sometimes mimi nikisema nitafute marafiki kwa hapa Tanzania ambao wamemaster internet, ni wachache mno. Okay, mimi mwenyewe nimejaribu kutafuta, wapo ambao nawafahamu binafsi, lakini wengi hawajafikia level ambayo mimi nataka kufikia, na nimetafuta marafiki wa mbali. Kwa hivyo marafiki wangu wengine wapo hata nje ya nchi, wengine ndo kama coach wangu nilimlipa pesa nyingi ili niwe na connect naye. Nimejiunga katika group za nje ambazo najifunza zaidi kuhusiana na kitu ambacho mimi nataka ni master. Kwa hivyo japokuwa nyie pengine mnanisikiliza mimi mnaniona kuna vitu najua sana, lakini mimi nikiwa nao najiona mbumbumbu, najiona sijui lolote, kwa sababu watu wamefikia level ambayo mimi na dream kufikia. Mimi nina watu wana spend dola, na wafahamu wana spend hadi dola 1,000 kwa siku kwenye kulipia matangazo. Hiyo sio income, hiyo ni pesa, budget ya matangazo, dola 1,000 kwa siku. Now imagine mtu wa namna hiyo yuko level gani? You're getting my point?
So you need to associate na watu kama hivyo. Marafiki wengine ambayo you need to associate ni waandishi wa vitabu. Soma vitabu ambavyo vitakufikisha sehemu unayotaka kufika. Mimi marafiki wangu wengine ndo kama hao. Okay, kina Robert Kiyosaki, kina Brendon Burchard, kina Tony Robbins, unasoma vitabu vyao. Marafiki wengine labda hapa ni kuandikie. Kwa hivyo kuna marafiki wa mbali. Kwa hivyo unaweza hapa uka search Facebook groups. Kwa hivyo kama unataka kumaster kitu fulani, kwa mfano Facebook marketing, mimi kitu ninachofanya naingia Facebook group na search Facebook marketing. Zipo groups unajiunga, zipo groups za bure unajiunga, unapata kujifunza tips tofauti tofauti. Facebook groups, coaching. Mimi nao wanafunzi ambao wananilipa coaching. If you are interested kufanyiwa coaching na mimi, this is personal coaching, tunakuwa tuna communicate kila wiki. You can also communicate with me. Of course mimi na criteria yangu ya wanafunzi wangu, sichukui wanafunzi wowote. Kama huna level ya discipline fulani sikupokei. Na kama si mtu wa kutake action vile vile sikupokei. Kwa hivyo nina criteria yangu, na of course is not cheap kwa sababu natumia muda wangu, but it is something ambayo nafanya kazi close na wewe, very intense. Tunakuwa na malengo yako, una share na mimi malengo yako, ikisha tunapanga formula ya kufikia malengo yako, na kila wiki na kuwa nafanya follow up. So hawa ndo watu ambao unatakiwa kuwa nao karibu. Mimi coach wangu yuko Uingereza, ana generate zaidi ya dola 100,000 kwa mwezi. Na for me I want to reach that level, of course I have to associate myself na watu wa namna hiyo. Then of course kuna vitabu. Okay, vitabu vya watu ambao unao admire ndo wanakuwa marafiki zako. Then kuna kitu wanaitwa podcast. Okay, mimi huwa nasikiliza podcast kila siku. Hizi ni audio ambazo zenye kuzungumzia topic ambazo upo interested nazo. Kwa hivyo chukua simu yako, nenda ka download, kuna application inaitwa Podcast Addict. Hiyo Podcast Addict, then ukisha download unaenda katika search topic yoyote, search topic ambayo unataka wewe kusoma, kama ni Facebook marketing, kama ni whatever, search topic yoyote, then utajifunza hiyo topic unayotaka kumaster. Okay, kama ni network marketing, search, wapo watu wa network marketing mule ndani ambao wanazungumzia very powerful stuff. Sikiliza hawa watu, hawa ndo marafiki zako. Marafiki wengine katika online courses, okay, kama hii. Kwa hivyo you get to connect with me, so unaongeza level yako ya knowledge katika mambo ambayo yanazungumzia katika course ya namna hii. Okay, so hayo ndio mambo matatu ya kuzingatia ambayo yatakusaidia ku raise necessity, kuona umuhimu wa kufanya mambo unayoyafanya. Okay, so time ya kufanya mazoezi. Kwa hivyo tukija katika kipengele cha kwanza, watu wanaokuhitajia ufanye kazi kwa hali ya juu, the A game. Okay, kuna kufanya kazi na kuna kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kufanya kazi na energy na ufanisi mkubwa. Usifanye kazi tu, we always weka nia ya kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hivyo jiulize, nani, mtu gani wa karibu atafaidika kwa kiasi kikubwa kwa wewe kupambana na kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa? Aidha ni mke, mume, watoto, wazee, ushanifahamu? Okay, watu wa karibu, kwa if I do my best, if I become the best version of me, wewe ukiwa mtu bora kabisa kuliko wakati wowote ulivyokuwa, nani atafaidika? Okay, kama ni wewe peke yako basi haitoshi, inabidi watu wengine wafaidike. Okay, kama watu wengine hawafaidiki basi bado hujafika. You need to do it for other people. Okay, watu gani ambao japokuwa si ndugu, jamaa au marafiki watakuhitajia wewe ufanye kazi kwa ufanisi wa hali ya juu? Okay, kwa mfano kama wewe unamiliki shule, usiseme nataka nifanye kazi kwa bidii ili niingize kipato kwa kizuri tu. Okay, sawa, hicho kipato ni sawa, kipato utaingiza, familia yako itafaidika, Lakini don't do it for kipato. Sema my mission ni kuwasaidia wanafunzi. Okay, tuseme shule yako ni ya primary, wanafunzi wanamaliza primary, wanajenga vipaji ambavyo hata wakienda katika soko wanaweza kuinfluence lile soko. That is should be your dream, vitu kama hivyo. Okay, nakumbuka mimi kama nilivyosema mwanzo nilishaishi Nairobi na nilisoma mimi primary school Nairobi, na tulisoma kwa mfano carpentry. Tumesoma mambo ya carpentry katika skuli nilikuwa nasoma. Kwa hivyo ningeamua kuwa fundi seremala, ningeweza kuwa fundi seremala na kutengeneza meza, viti, mastuli, tulijifunza, ningeweza kufanya hivyo. Okay, so it was very exciting. Nilivyoingia sekondari Mombasa nilisoma, tulifundishwa mambo ya mechanics, ningeweza kuwa fundi wa gari. So imagine, so this is what I'm talking about. Yani have a dream kwa wale watu which is bigger than you. Okay? Na tukija katika pointi ya pili, jikumbuke sababu ya kufanya jambo unalotaka kufanya. Okay, jambo la kwanza jiulize, tulizungumzia unataka your primary field of interest ni nini? Kwa mfano, na nikatoa mfano, mimi primary field of interest yangu ni kuwasaidia wafanyabiashara kutumia mtandao wa internet kukuza biashara zao. That is my primary field of interest. Lakini ili kuweza kuwasaidia hivyo, kuna vitu natakiwa kumaster. Kwa hivyo kwanza wewe, primary field of interest ni nini? Labda hapa niandike primary field of interest. Okay? Ni nini? Okay? Primary field yako ya interest ni kitu gani? Okay? Unataka kufanya kuwasaidia kundi gani la watu kupata kitu gani? Okay, kwa ufupi ni hivyo. Unataka kusaidia kundi gani la watu kupata kitu gani? Okay? Then mambo matatu unayotaka kumaster kufikia malengo yako ni nini? Ili uweze kumaster primary field yako ya interest, unatakiwa kumaster moja, mbili, tatu. Ni jambo gani? Sababu za msingi kukufanya wewe uwe mtaalamu na hodari katika mambo hayo ni nini? Okay? Kwa hivyo utapeleka impact gani kwa wewe kumaster kile kitu? Kwa mfano mimi nikimaster jinsi ya kutumia Facebook marketing, kwanza nitaweza kumarket biashara yangu, pili nitaweza kuwasaidia wafanyabiashara namna ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kupata wateja katika biashara yao. Kwa hivyo I do it for others. Watu utakaowaambia kuhusu malengo yako ni nani? Utaongea na nani wa kuambia kuhusu malengo yako? Maneno ambayo unaweza kujisemesha mara kwa mara, kujikumbusha kwa nini unatakiwa kujenga taaluma na kuwa hodari katika mambo hayo. Mara nyingine unataka kukata tamaa, kujifunza mambo mengine is difficult. Okay? Kwa hivyo utajisemesha nini ili kuweza kufanikisha katika kujikumbusha kufanya kumaster mambo haya? Okay? Unasema inabidi nijikaze kwa sababu nikimaster jambo hili nitawasaidia kundi fulani la watu kusolve problem fulani. Mambo unayoweza kufanya kukumbuka malengo yako mara kwa mara ni nini? Utafanya nini ili usisahau malengo yako? Sasa hili ni jambo jingine. Utabandika ukutani malengo yako, utaandika unaubandike ukutani au utafanya kitu gani? Okay? Na pointi ya tatu, jenga mtandao ya watu watakaokusaidia. Watu chanya ambao unatakiwa kuwa nao ni, kwa hivyo andika list ya hao watu. Ili kuwavutia watu chanya wenye kuchapa kazi katika ulimwengu wako, unatakiwa kufanya kitu gani ili watu wavutiwe kuwa na wewe? Kwa sababu huwezi kumwambia mtu tunataka kuwa rafiki yako ikisha akakuona una tabia mbovu ambayo yeye hataki kuassociate nayo. Okay? So inabidi ujiulize. Okay, one example unaweza ukasema napenda, ukamfuata mtu, napenda kitu unachofanya na I would like to hang around with you. How can I serve you? Unahitaji kitu gani nikusaidie wewe ili niwe karibu na wewe na mimi nipate kufaidika na wewe.
Usiwe selfish, usiende pale kwa sababu wewe tu unataka msaada wake, lakini nenda pale muulize kitu gani mimi naweza kukusaidia wewe ili niwe karibu na wewe kujifunza. Okay? Kwa hivyo jiulize vitu kama hivyo, ndo watu watakukaribisha katika dunia yao. Otherwise hakuna mtu atakukaribisha na watu watakuavoid. Okay? Kwa hivyo ndo hivyo, I hope umeenjoy hii video. Tutaonana katika video ijayo.
Hongera, hongera, hongera sana kwa kukamilisha darasa hili. Natumai umefaidika na natumai unafanya mazoezi ambayo inakupa yaliyopita na hii ya leo. Hakikisha unafanya mazoezi kwa sababu kesho tunakuja katika one of my favorite topics, topics ambazo nazipenda sana. Kwa hivyo inawezekana sasa hivi ushakuwa clear exactly unataka kufanya nini na ushakuwa na energy, ushakuwa na nishati, you are fired up, una moto, unataka kupambana, you are ready for that, na ushajenga uhitaji kwa Dr. Said, it's on, kuwa nishawasha swichi, mimi nipo katika upambanaji. Lakini kesho kitu ambacho utapata kujifunza ni kitu ambacho tunaita productivity. Productivity ni nini? Uwezo wa kufanya kazi hii lakini unapata matokeo namna hii. Sitaki ufanye kazi kama punda. Nataka udevelop mfumo ambao hata ukifanya kazi kidogo matunda yake yanakuwa makubwa. Kwa hivyo impact yake inakuwa kubwa. Kwa hivyo utapata kujifunza watu wenye mafanikio wanakuwa productive namna gani. Kwa sababu wapo watu ambao wana masaa 24 lakini anaingiza milioni 1 kwa siku, na mtu mwingine huyo huyo masaa 24 anaingiza shilingi 10,000 kwa siku. Tofauti zao ni nini? Tofauti zao ni productivity. Kwa hivyo darasa la kesho sio darasa la kukosa. Kwa hivyo hakikisha humiss hili darasa. Bila tutaonana kesho. Talk to you soon. Peace.